Grace Mela au Fiona ni model, pia ni Miss Tourism mwaka jana na mwaka huu, kutoka mkoa wa Lindi, na pia ni mshindi wa Best Female Model of the Year ya Swahili Fashion Show Week, ilikuwa last year. Oh, nilijisikia vizuri kwa sababu it's have been long, kama miaka 7 ambayo nimeanza, na nilikuwa tayari nishashiriki Swahili Fashion Show Week for 3 or 4 years. Kwa hiyo nilisikia yani furaha ya ajabu sana kwa sababu nilikuwa nominated and after nominated watu wakapiga kura, na the day ambayo my awards inatoka nilikuwa natoa awards kwa watu wengine, so I was so so happy. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, ndo na mara yangu ya kwanza kupata awards. Hakuna mbinu nyingine. I think ni watu ambao niko nao ambao wananipa support, especially kutoka Twitter, pia Instagram, kwa sababu niko very famous kwa jina langu la Princess Fiona. Kwa hiyo walivyokuwa wameninominate jina la Grace Mela, people they was so shocked, who is Grace Mela? Kwa hiyo ilinitumia nguvu kidogo ku post kuwaeleza watu mimi ndo Grace Mela, na nilipata good support and I think majaji nao walichagua the best. I don't know walikuwa wanaangalia nini, lakini nikaibuka kuwa mshindi wa best female model. Yeah, before kushiriki Swahili nilishafanya video vixen, nilifanya na Nelly, nilifanya na Mr Blue na Katunzo ambaye alifariki. Nilifanya chache, ila kuna vitu viliingiliana nikawa sivipendi katika video vixen. Nikaachana na video vixen kabisa and apart from that in my private life. First ni payments and the second the way they take you. They take you as, I don't want to say this, lakini wanakuchukulia very normal, wanakuchukulia ni rahisi rahisi. Afu na mimi sipendi mtu anichukulie hivyo kwa sababu inafanya ile kama job na kama my career, the thing I like. Malipo yanategemea na wewe na CV yako. Ukiwa superstar kama hao akina before Gigy Money, ni kwa sababu nisha kufanya video na Gigy Money, lakini yeye akatoka pale akaingia katika kwenye uimbaji. Kwa watu kama wale ndo wanapata CV kubwa kuonekana. I don't know their payments, what they get, lakini kwa sisi ambao wengine tunaonekana like we are not superstar, ukiwa main character ni 100,000, huku chini chini huku 50,000, 20,000, hela nauli wanakuambia kwa sababu na wewe tunakutengenezea jina lako. Kwa hiyo huo ndio inakuwaga hivyo mara nyingi. Hapana, sijawahi kuona faida yoyote. Utapata faida tu pale endapo utaonekana na watu, hey, hongera hongera, lakini behind the scene faida ni hela. Hela ndio inazalisha faida, lakini sio kuwa famous for nothing.